Tuko na Godlove, inakuwaje?
Kama kawa.
Wanyama.
Nyama mwanangu.
Hivi Wanyakyusa wao wanahusiana vipi na kupenda majigambo?
Wanyakyusa. Sasa sisi kwetu kule uchumi wakati kitambo. Yaani sisi Wanyakyusa huwa hatulali na njaa. Tunachelewa kula kwa sababu kule kwetu vyakula vipo vya kutosha. Yaani mtu yote Mnyakyusa ukimwona unatakiwa umheshimu kwa sababu sisi uchumi wakati kwetu ni kitambo.
Okay.
Yani unapoona sio kama tunavimba, tuna uhakika wa kula. Yaani unajua mtu akiwa na uhakika wa kula anakuwa na dharau sana. Iko hivyo.
So wewe una uhakika wa kula?
Mimi na uhakika wa kula wa kufanya chochote. Yaani sio tu kula, yani kufanya chochote.
Ni sahihi mimi kukutania jina Mwaisa?
Mwaisa si ndo unyama. Unajua maana ya Mwaisa kwanza?
Ni nini maana Mwaisa?
Mwaisa ni jitu fulani kubwa. Yaani ni jitu pande la jitu. Yaani umeona huyu? Huyu ndo Mwaisa. Ila sasa itakiwa pande juu kidogo. Ndo maana ya Mwaisa. Yaani Mwaisa ni mtu fulani hivi mbabe.
Sawa. Ni kweli una fedha kama unavyojiita kwamba una pesa kwenye mitandao ya kijamii?
Okay, kwa age yangu mimi naweza nikasema ni kweli nina pesa. Pesa ninayo, jiwe ninalo. Yaani sio kama masiara kwa sababu hata wewe nikakupa tu yani uigize tu. Yaani sio uishi, uigize tu kwa maisha ambayo mimi naishi kila siku. Itakukost, yani itakugharimu sana, unaweza ukadrop sana. Lakini mimi unaona naishi maisha yangu lakini day after day nazidi ku grow up. Kwa maana nilichokifanya hapa siwezi nikazungumzia, lakini ni kitu ambacho kinagharimu pesa nyingi. Huwezi ukaigiza kuja kusaidia watu. Na mimi nafanya kila wiki naenda nasaidia watu.
So hii huwa ni kawaida yako wewe.
Ya, ni kaida yangu mimi kusaidia watu. Yani sio watu tu, watoto yatima. Kwa sababu yani maisha wanayoishi, wanaishi maisha magumu. Nikifikiria, nikirudi kule nyuma, maisha niliyokuwa naishi mimi kipindi nakuwa ni kama wao. Kwa hiyo napata uchungu sana nikiona wanaishi hawana vitu ambavyo vitawasaidia kuishi vizuri.
Sema wauni wanakumind bwana. Design kama mwamba anajishaua sana, mwamba anajionyesha na mafanikio, alafu wauni hatuishi hivyo, watoto wa kiume ni siri, unajua mafanikio ni low key yako, lakini mwamba sifa nini, madhihaki manini, majigambo, maneno makali hivi. Design ya mwamba kama ni, analeta ushamba hivi.
So ushamba wala sio sifa wala hakuna low key. Yaani ukiwa na mafanikio, mafanikio yenyewe yanaonekana.
Una mafanikio.
Automatic. Ya, huwezi ukasema mimi nina mafanikio afu huna, watu hawayaoni. Mafanikio yanaonekana. Mtu akikwambia mafanikio ni low key, sema yeye hana kitu cha kuonyesha. Kwa sababu huwezi ukasema mtu unamiliki labda Mercedes Benz, sio mtoto mdogo kama mimi. Unapita mtaani watu wanakuona afu unasema low key. Low key gani sasa? Kwa maana mimi mtaani napita nayo gari na natembea nayo. Nikishuka sehemu watu wanaona nimeshuka kwenye gari. Haya, nikiposti mtandaoni sasa ni sifa gani? Sinajivunia, yani kuna sifa afu kuna kujivunia ulichonacho. Mimi najivunia vitu vyangu. Najivunia kile nilichonacho.
Okay. Sawa, vizuri, nice. Wewe ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao TikTok ina define tofauti. Una pete yako moja sijaona ukiwa umeivaa hapa. Ile pete watu wanakuhusisha na masuala ya Illuminati, maybe uko proud na kuna baadhi ya mwamba alichukua video yako akasema nimeona jamaa mmoja hivi mpuuzi mpuuzi anajaribu kutuzungumzia sisi Illuminati kwamba hatuko hivyo, ni kama anavuka na nilina, lakini pia watu wengi wanakulaumu pia maybe katika hili masuala ya pete.
Mchumba wangu aliniambia nisivae ninapokuja maeneo kama haya.
Ni kweli mwanachama au ni fashion? Nataka u clear the air leo hapa, maana imekuwa gumzo na jana umeshare picha Insta story mkiwa wana mnapiga ile tano, give me five mwanangu, mapete kama yote. Of course nakufuatilia na nimekufollow Instagram, nimeona
Okay, mimi naweza nikasema ile pete ni pete ya kawaida, sio pete ya Freemason.
umenunua maduka ya kawaida
Amna, sio maduka ya kawaida, Sonala. Nimeitengeneza.
na why pengine inakaa logo ya Freemason na babako ni mchungaji.
Okay, babangu, alafu usihusishe masuala yangu na babangu kwa sababu babangu yeye ni mchungaji, yeye ni wito wake huko. Na mimi na maisha yangu, mimi siwezi kuishi maisha ya baba na baba hawezi kuishi maisha yangu. Kwa kila mtu anaishi maisha yake. Mimi kuna limit tu ambayo naambia mzee, yani kwenye mambo yangu niache. Haya, mimi najua ninavyoishi, lakini wewe unajua mimi na Mungu. Kwa hiyo hivyo babangu mimi ananifahamu vizuri kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo ile haimkati wala haimpi pressure.
Safari yako Dodoma ilikuwa kama kivutio hivi. Kuna mabinti uliingia live TikTok. Mimi ni mtu ambaye nilisogo sana kupata interview na nikakucomment, bwana tajiri, fanya mpango wetu wa interview. Kuna mademu kama hivyo ukasema kwamba mbona mnanifanya nijisi aibu hivi. So mimi Chief Goodlove nimekosea au nimekusingizia kwamba ulikuwa unajaza mafuta Shell mafuta ya 70,000?
Yeah. Hujakosea, ni mimi.
Na ilikuwa 70,000 pia mafuta.
No, sio 70,000, ilikuwa ni full tank.
Kwa full tank 170,000.
170,000.
Yeah. Kwa nini let's say watu wa kulifanya tofauti? Mwamba analingia mpaka wanawake bwana.
Mimi silingiwa. Mimi yani si nikwambiaje? Mimi automatic niko hivyo. Sio kama nalinga au nini. Yani niko hivyo tu.
Kabla kati hauna pesa pia ulikuwa hivyo hivyo?
Niko hivyo hivyo. Yaani ukianza kuangalia unaweza ukaingia hata Facebook, angalia picha zangu za kitambo kipindi sina chochote. Nilikuwa hivyo hivyo the same na sasa hivi.
Sawa. Maybe kuna wasanii ukiangalia katika industry ya Bongo Movie na Bongo Flava unawazidi kipato na wana majina.
Sasa hapo unataka kunigombanisha na wana. Hapo unataka kunigombanisha na wana. Mimi sijifananishi na mtu yote na usinifananishe na mtu yote. Godlove ni yeye, hahusiani na mtu mwingine.
Lakini kuna unavyoangalia hii industry ya wasanii, kuna wasanii kabisa unaona wanaongea sana afa kuzidi kipato. Yaani tukianza kwa calculate bwana, unawazidi sana mpaka Mr Benz unaivuta kama mbwa, it's not easy, unajua. Ni mkwanja huo.
Yeah, of course, sitaki kuwazungumzia wasanii.
Ila wapo ambao umewazidi pesa wasanii.
Yaani hilo swali unaloniuliza ni swali la kizushi sana kwa sababu
Swala kizushi, tuzungumzie ukweli kwamba una pesa ndio. Kuna wasanii unahisi umewazidi pesa na wana majina.
kwa wewe unavyoona unaonaje?
Mimi nimekuulizia inabidi unijibu.
Wewe. Wewe unayeniona kwa sababu wewe wasanii wewe unawaoji na mimi unaniona, ehe. Wewe unafananisha vipi?
Tunajipigia wewe mwenyewe appearance yako unavyojiona na pesa ambazo unazo. Unahisi kuna wasanii wana majina ambao umewazidi kipato?
Okay, brother nisikilize. Mimi usinifananishe na msanii yoyote. Mimi pesa ninayo. Na itakuwa sio vyema ukianza kunifananisha na wasanii.
Kwa kwamba umewazidi pesa.
Yaani wasanii wao wako kwenye kari yao, wanatakiwa uwashindanishe wao na wao, yaani wao kivyao huko.
Wasanii pia ni wafanyabiashara. Let's say msanii pia ni mfanyabiashara, mtu kama Lavalava maybe vile ukimwangalia gari alilokuwa nalo na wewe hujamzidi kweli?
Nisikilize brother. Wewe unataka unigombanisha na wasanii. Nisikilize kwambie kitu. Mimi wasanii nawakubali, ni wanangu, ingawa siko close nao sana. Mimi sio mtu wa kuwa karibu na kila mtu. Wasanii wengi nawasiliana nao. Ni washikaji.
Ila umewazidi baadhi. Yaani wapo tu tukianza Yankila vipi? Umemzidi kakuzidi?
Yankila ni mtu ambaye namkubali sana, usinifananishe naye. Yaani mimi kuna respect niko nayo.
Harmonize je?
Alafu brother umeanza dharau sasa. Sikia sasa nikwambie. Mimi usinifananishe na wasanii. Si unanielewa? Usinifananishe na wasanii. Mimi ni mimi, usinifananishe na watu wengine. Mimi dunia ninayoishi mimi ni tofauti na dunia mnayoishi nyinyi hii. Si unanielewa? Nikisema dunia mnayoishi nyinyi namaanisha mimi nina ufalme wangu binafsi.
Kuna ile crown ambayo ulikuwa unatumia ya nyuma black, ni crown ambayo nao msanii Ibra. Tukipiga laka laka hapa Ibra na jina, lakini kimkwanja kama umemzidi hivi tukiangalia endorsement ya magari na nini.
Sasa brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi usinifananishe na msanii.
Ile crown unayo pia umeipaki.
Ngoja nikwambie tofauti yangu mimi na wasanii. Mimi ni mtu ambaye nina
Lakini si influencer pia mitandao ya kijamii.
ndio, lakini mimi ni mtu ambaye nina sijui nikwambiaje ndugu yangu. Yaani usinifananishe na wasanii kabisa.
Na ile crown ambayo kama Ibra umeipaki hauitumii sasa hivi.
Ipo nyumbani na sio hiyo, mimi nina gari tano by the way. Mimi nina Crown na EST tatu. Hizo zinafanya Bolt. Si unanielewa? Washikaji wako wanaziendesha hivyo.
Lakini crown unajua ambao umefanya Bolt, kuna wasanii ndio gari zao za mitoko.
Crown sijaifanyia Bolt. Crown haiwezi kufanyia Bolt, nakula sana mafuta.
Lakini umeipumzisha kidogo.
Ya, ipo huwa naitembelea most of times, hata Dodoma nienda nayo. Kama kuna video uliona Dodoma nilikuwa niko nazo pale.
Ile wakati Marioo alikuwa na show pale.
Nani?
Marioo alikuwa na show Dodoma.
Ni kitambo sana.
Ulisema kwamba nimekuja kumwona.
Ile ni kitambo. Ile ni kitambo. Juzi hapa nimeenda. Sio ile. Wewe
Kwa hiyo pia kupitia hiyo wasanii wajifunze kutafuta pesa kwamba crown sio gari ya kutembelea sana na kuvimba nayo.
hapo sasa wewe ndo unayesema, sio mimi.
Wewe kwa inspiration zako.
Mimi Crown ni ya kuvimba nayo kwa sababu mimi Crown mpaka leo ukinikuta mimi chochote kitu changu utakachonikuta nacho navimba nacho. Yaani hata kesho ukanikuta kwenye ST. Kwa mfano kama leo nilikuwa na msafara, nilikuwa na gari tatu. Ile gari nyingine ilikuwa nini? Nimeshasahau. Ilikuwa ni Kluger, sijui ni Alia, ilikuwa ni Alia. Kuna mama nilikuja naye hapa eh.
Ni modern.
Kuna mama nilikuja naye, naye yuko vizuri, ana maisha yake, ana pesa. Umeona? Yeye kaondoka. Mimi nilipanda kwenye hiyo gari hapo mbele. Sikupanda hii. Hii alipanda Mr. Mwanya na Maswala. Si umenisoma na mdogo wangu mmoja ambaye ndio huwa anachukua chukua video. Ndio alikuwa wako kwenye hii gari. Mimi nilikuwa kwenye hiyo gari mbele unayoiona hapo. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi naweza nikaishi maisha yoyote na huwa sifikiri. Na ndio maana unaona hata kuna muda niko kwenye bodaboda. Eh? Napanda bodaboda. Yaani mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida, lakini ni maisha ambayo mimi wewe huwezi kunipata mpaka mimi nikutake.
Juma Lokole ni the one ambaye ana comment sana kwenye page yako ya Instagram. Ni design kama anakukubali hivi zile hustle zako na nini unaonyosha. Juma ni mwanao?
Mwanangu sana. Yaani siwezi nikasema nikamkataa hapa eti kwa sababu ya interview. Juma ni mwanangu. Alafu ni kitambo, sio kwamba eti ni mwanangu kwa sababu ya Chief Godlove, hapana. Yeye tulianza kutafutana kitambo kipindi hicho ambacho ili trend video yangu nikiwa na mama. Mama alikuwa anasema anataka mwanamke mwenye makalio makubwa, nisimpeleke mwanamke mwenye makalio madogo. Pale ndo ambapo Akaniambia vipi, tukachat chat tukapiga story hivyo. Kwa kawa ni mwana ambaye na view status zake na view zangu. Hivyo, normal.
Kuna baadhi ya wasanii unawamudu. Yaani ni wana.
Sio wasanii bro.
Hata viongozi.
Yaani brother, mimi ninavyojiamini kwamba mimi ni kiongozi wa chama na serikali. Yaani mimi ninavyojiamini mimi. Sio kama unanielewa. Yaani mimi ninavyojiamini kwamba mimi ni kiongozi wa chama na serikali. Sio kama unanielewa vizuri. Kwamba mimi anytime naweza nikaenda bungeni, nikaenda nikaomba kula kule kwetu, kule kijijini kwetu huko Kyela huko, huko Mbeya. Sio kama unanielewa vizuri. Nikapewa kula, nikawa mbunge, nikaingia mule ndani. Utakuja kunioji next time nikiwa mbunge.
Kuna DM za watoto wakali ambao wana majina maybe wanataka kuwa na wewe kivyovyote vile.
Yeah, ila mimi huwa sijibu DM.
So hata kama leo
Huwa na DM huwa najibu za wana. Yaani mimi mshikaji yoyote akinitumia ni mtu ambaye najibu, na ndio maana hata wewe ukinitumia message uliona ukituma najibu. Mimi ni mtu ambaye najibu sana DM, sio mtu wa kuvimba kama vile. Huku mtandaoni nakuja kuvimba kwa sababu ile ni lifestyle yangu. Lakini mtu akinitumia message mimi namjibu fresh. Huwa hata silingi.
sawa, nice.
Yeah.
Let's say huwa unajibu DM za watu wenye majina. Maybe watu wote.
No, watu wote.
Maybe mtoto kama
Mimi kuna mtu anani DM hana followers hata mmoja, hata mimi hajanifollow. Lakini akinitumia message namjibu.
okay, sawa. Maybe ndio mtoto ule Mobeto hapa anaku DM, "Chief, hi, how are you? What's up?" Naye utamvimbia, utamjibu?
Nimesema najibu DM ya kila mtu.
Lakini umesema unajibu sana za wana.
Za wana, yani washikaji wale ambao wanakuwa na nini.
Yaani mimi kwa Hamisa Mobeto anaweza sijibiwe pia.
Nikijisikia kuto kumjibu simjibu.
Hamisa Mobeto
Yeah. Nikijisikia kuto kumjibu, kwani nani? Si mwanamke tu wa kawaida. Nikijisikia kuto kumjibu naye anaweza nikamDM naye asinijibu hivyo. No, mimi huwa sio mtu wa kumchukulia mtu kiukubwa vile ambavyo watu wanamchukulia. Kwa sababu mimi niko tofauti. Ninavyokuambia mimi naishi dunia tofauti. Mimi sio mtu wa kumheshimu mtu. Ndio maana unaniona sio mtu ambaye unaweza ukanikuta nimekaa na wasanii sijui nini. Mimi sio mtu ambaye umaarufu nautaka. Wewe unanitafuta wenyewe ingawa mimi siutaki.
upo katika mahusiano?
Siko kwenye mahusiano.
Refer kwenye video zako. Na pesa, kijana mdogo na mtoto mkali. Ni kauli ambayo ulizungumza.
Na watoto wakali, sio mtoto mkali. Sina mwanamke ambaye nitasema kwamba huyu ni mwanamke wangu kwamba na hapana, sina.
So hauna mwanamke mmoja?
Yeah, sina mwanamke.
Kifupi hujatulia maybe.
Unaweza ukasema hivyo lakini no, mimi sio playboy.
Playboy.
Kwa sababu yani mimi kila kitu nafanya kiasi. Yeah, yani mimi nafanya kiasi. Kwenye mahusiano siko sana kwa sababu nishaikuwa kwenye mahusiano yakanirudisha nyuma nikaanza sifuri. Kwa toka hapo mimi
Na ulikuwa unalelewa kipindi fulani hivi.
sio tu kulelewa, mimi nimetolewa kama interview yangu ya kwanza nakwambia ambayo nimeongea na huyo mdada hapo. Nimesema hivi, niliibiwa kila kitu. Aliniuliza kuhusu ile video nilikuwa nalia. Niliibiwa kila kitu ofisini kwangu, nilikuwa sina chochote. Umeona? Ikapatikana option ya kupata mdada wa kunilea. Mimi ni nani nikatae? Alinilea fresh.
Na ukapakiwa kwenye roli kwenda kumfuata mwanae.
Sio loli. Kumfuata mwanae. Yeah, of course. Yeah, ilikuwa ni loli.
So mwanangu, kwenye haso zako mpaka ulikuwa kibenteni kipindi fulani.
Kibenteni maisha yangu nimeishi hayo. Unyama kabisa.
Mpaka still sasa hivi unaweza kuishi maisha hayo.
Wewe hakuna mwanamke ambaye anaweza akanimudu mimi sasa hivi matumizi yangu. Kwa sababu mimi nina vijana ambao nawalipa kila siku. Si unanielewa?
Vijana ambao unawalipa.
Nawalipa vijana wangu kila siku hela nyingi. Kwa hiyo hakuna mwanamke anaweza akanimudu mimi. Yaani hata kukaa na mimi siku moja tu eti kwamba mimi anilee ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa. Video ya Diamond ilikugusa kiasi gani ya wanawake mngenikuta wakati niko hivi na nini mngenipenda? Wakasema kama Chibu amesema Simba, mimi nani? So vijana tafuteni hela. Comment ya kwanza ambayo uliposti karibia mistari mitatu nimeisahau ilikuwa inahusu nini, lakini hivyo unamkubali Diamond?
Yeah, of course mimi ni mtu ambaye Diamond namkubali, Harmonize namkubali, watu wote nawakubali, lakini sio mtu ambaye naweza nikakutana na Diamond hapa nikashtuka. Yaani ujue hivyo. Yaani sio mtu yule ambaye naweza nikawa na shobo. Mimi sina shobo, Wanyakyusa tunaga shobo. Yaani kabisa ukimkuta Mnyakyusa na shobo, niite mbwa nimekaa pale.
Ukikuta mwanao from Mbeya City, Rayvanny Chui.
Rayvanny mwanangu. Ni mwanangu, hata vijana wake wengine huwa nafanya nao. Kuna kijana niko naye, kijana wake niko naye hapa. Ni mwanangu, sio mwanangu kwamba tunapiga story, lakini mtu ambaye labda nikiimba nyimbo yake hivi nini anaweza anajua, yani ina maana anajua uwepo wangu kwamba mimi ni nani.
Unapeperusha bendera ya Mnyakyusa.
Yeah, Wanyakyusa. Mimi ni mwanangu ingawa sina namba yake. Mimi wasanii sina namba zao. Msanii ambaye nina namba yake watatu sijui ni wadogo zangu we. Hao.
Wataje?
Lonze, Dayo, nani mwingine? Wasanii wa kike kuna demu mmoja anaitwa nani yule demu? Yule msanii? Eh? Nani anaitwa?
Sarafina, achana naye huyo, yule demu yule wa TikTok. Ni Forex sijui kitu kama hicho.
Kile kadogo ambacho kanaimba imba.
Yule ni namba yake of course.
Sawa. Tumalizie cha mwisho. Natamani kusikia maybe kuna star gani ambaye mtoto mkali unamadmire, unamkubali, unatamani au siku moja nini akae kwenye wanatabiaga tupige hii Mercedes Benz.
Mercedes Benz. Hii ni Mercedes.
Ah, eh?
Mercedes, kila E kwenye Mercedes inatamkwa tofauti.
Ah.
Itamke Mercedes. Yaani E, kila E inatamkwa tofauti.
Mercedes. Mercedes.
Yeah.
Okay.
Mimi hamna mwanamke ambaye namuadmire kwamba eti ni star au nani. Mimi sio mtu wa hivyo bwana. Mimi ni mtu ambaye nikikutaka na kufuata, oh vipi tutamaliza. Mimi siogopagi mtu. Vipi? Alafu mimi siombagi namba ile vijana wengine wanavyoomba, si naomba namba nakupenda sana, si DM. Zamani nilikuwa nakaa sana DM za watoto wazuri. Mambo, hello, hi, mbona ujibu? Mpaka haujibu haijibiwi. Si unanielewa? Lakini sasa hivi nikikutana naye mtoto yote mzuri, ngoja anaweza akapita mtoto hapa nikuonyeshe jinsi ninavyofanya. Mimi ni mtu ambaye nikipenda nakwambia vipi mambo, poa poa, unaitwa nani fulani, okay? Patie namba yako nikutumie pesa. Yaani sihangaiki.
Mwendo kutuma tu.
Nikimtumia pesa anachukua namba yangu ananipigia mwenyewe. Hivyo yani.
Mimi nafikiri tumemaliza Chief Goodlove. Labda cha mwisho cha kumalizia kwa my haters wote ambao wanakuchukia, ambao wanakuombea mabaya, wengine wanatamani mpaka kesho mzee uvute kama AKA nini.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani, labda waloge.
Like,
Na kuloga mimi ni mchawi kweli kweli, hamna mtu anaweza akaniloga mimi. Yaani kama kuna wachawi Tanzania wananisikia, kama kuna mtu anaweza akaniloga mimi.
fanye kazi.
Yaani akaniloga mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kulogwa wala sigugiki na mtu yoyote.
Okay.
Yaani hata yule yule aliyenitengeneza hawezi akaniloga.
Okay.
Hivyo yani.
Una commitment na kamati ya waganga.
Sio waganga. Mganga na mganga wangu mmoja tu ambaye ndo amenifanya mpaka kuwa hivi mimi nilivyo leo. Sio waganga.
Mganga kumbe mganga pia amehusika kufanikiwa.
Mganga mmoja. We mganga lazima wewe. Yaani mjini hapo unakuwa unaishi una mganga. Ila sio vishoka, mganga. Mganga wa kienyeji. Of course, mimi nakupa interview exclusive hapa sasa hivi. Si unanielewa? Mimi waganga nawapenda. Yaani usicheke, hiyo ni serious, nawapenda kwa sababu mimi kipindi mama anataka kunizaa, kipindi mdogo, niligeuka. Yaani nilikuwa sitakiwi kutoka kama ambavyo watoto wengine wanatoka. Si unanielewa? Niligeuka. Yaani sijui ni miguu chini, sijui miguu, yaani nilikuwa tofauti. Alikaa hospitalini mwaka, mimi nilizaliwa baada ya mwaka. Sio miezi 9 kama ambavyo mmezaliwa nyinyi. Si umenielewa? Hospitalini walishindwa mpaka wakataka kumfanyia operation. Si umenielewa vizuri? Lakini mazingira sikuelekezwa yalikuwaje kuwaje, ila baadaye nikafanyia operation, nimetoka na meno mawili. Kwa hiyo hiyo nakupa wewe sasa ndio ujue kwamba mimi ni mtu aina gani. Kwa mimi siwezi kulogeka kijinga. Yaani kama ile.